Mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida tumekutana na mchezaji wa Ivory Coast, pia anachezea Swansea City kutoka nchini Uingereza, anaitwa Wilfried Bony. Sasa nataka tufanye interview kidogo kuhusiana na michuano ya Kombe la Dunia pia, lakini endelea kusisitiza kwamba unaweza kutumia application ya Kwese iFlix. Ni application ambayo itakusaidia kutazama michuano ya Kombe la Dunia moja kwa moja kutoka Russia, ambapo huwezi kuenjoy michuano ya Kombe la Dunia bila kutumia line ya Vodacom, ambapo kuna vifurushi maalum inayojulikana kama Kwese iFlix Video Bundle. Vinapatikana baada ya kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Wilfried Bony. My name is Ali from Bongo5.
Wake ilikuwa inatosha.
I want to talk about the World Cup.
Muulize watu wote, kwani muulize watu wangapi wamefanya nao kazi?
Do you think what the problem of African teams? Do you think it's about the coaches or the players?
No, I think we miss luck, experience, and I can see maybe the other teams, maybe they are better prepared than us because they always have some luck.
Si sasa itakuwa mimi siku zote ataja jina langu tu.
Then we need it.
Mchezaji wa kwanza, nauliza wachezaji watatu.
Always lost in the last moment. We say always, why not us?
Kwa hiyo unataka
Why is coming to us? But I cannot explain. I'm a player, so
Yesterday, okay.
au unachukua video?
I'm a player, I cannot explain. Like you see the game of Nigeria yesterday. If you will draw, they should be okay. I should go to the 16, but last minute,
Huyu Millard, mwambie nimempigia sana simu. Nilikuwa nifanye interview kwa Millard tu na kwa Issa Michuzi.
a mistake, and it was goal in the same minute. So I've been in the same position also in 2014 against Greece.
Alafu wasambazi hajapokea
If you draw, we okay.
hata kama jana nimemtumia mpaka Mami Yasmin.
Last minute penalty was not even a penalty, but at that time there was not VR, I don't know what.
Sijui mama gani yani. Yaani ukimwambia nimekutana na mama Shamim.
So, we should be going through.
Nimemwambia Mami Yasmin
If the VR was there in that time, so I should be happy.
amezima.
Now I'm not happy because when you see how sometimes it's bring a penalty or sometimes it's bring everything.
Mwambie lakini akajidai kwani mimi nimempotezea. Mpe salama au mpigie.
So
Do you think in Senegal they can?
they can do that. Senegal can do that. I watch them the best. They can do that. But they're in the same situation like Nigeria, because Colombia need to win.
Kibanda.
Senegal just need to draw. That was the same yesterday. Argentina need to win and Nigeria just needed to draw. I hope that it's not going to be the same scenario. So let's see tonight. Let's support them, all our prayer, and then we see.
Okay, let me talk about the competition between top scorers, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, I mean Cristiano Ronaldo, Harry Kane, and Romelu Lukaku. Whom one can win the?
It's depend of the game, it's depend of the moment. If you're lucky, you score like Harry Kane. You were lucky, you scored 3 goals. 3 goals against Panama. The Cristiano scored 3 goals against Spain. It's not the same. So in any time you can score, in the others you cannot score. You miss a penalty, it should be 5 goals. You miss a penalty, so it's like this.
Unafinia.
So you just need to deal with like this.